Ayo TV na kukutanisha na kijana Tegemeo Dickson, mkazi wa Mwasenga, manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye anatumia ujuzi wake na vijana aliowaajiri kutengeneza majiko yanayotumia matofali na chenga za mkaa, ambapo unaweza kuchomeka kwenye umeme wa TANESCO, lakini pia betri la simu au sola. Kwa sasa kijana huyu kupitia majiko yake anasema ubunifu huu sio mgeni kwa watu, lakini umekuwa mkombozi kwa watumiaji na kupunguza gharama za kutumia mkaa. Shughuli hizi za ubunifu kwa sasa anazifanyia Kigoma pamoja na Mwanza, huku akiiomba serikali kumpa sapoti zaidi ili aweze kuongeza ubunifu mkubwa wa majiko mbalimbali.
Kwa jina naitwa Tegemeo Dickson Nzigo, ni mbunifu wa majiko ambayo yanatumia umeme wa sola au wa TANESCO au power bank au betri la simu. Jiko hili ni jiko ambalo unaweza kutumia beti za tochi aidha beti la simu endapo labda umeme wa TANESCO unapokuwa hauna umeme wa TANESCO au wa sola. Lakini jiko hili linatumia matofali ya choma, tofali za choma pamoja na vichenga chenga vya mkaa. Mimi ni mtu ambaye ni mzaliwa wa Kasulu, maeneo ya Nyansha, Kilombero. Lakini kwa muda huu niko Kigoma ambapo ndo kazi yangu inaendelea, lakini pamoja vile vile nipo makazi yangu yako makubwa Mwanza. Ili jiko nadhani nimelianzia 2019. 2019 niliweza kuingia mtandaoni kama mlivyoona mwanzo, nikaenda, lakini baada ya kwenda ili jiko lilikuwa bado na mapungufu, lakini mpaka sasa hivi mapungufu yake nimeweza kuyaweka sawa. Lakini pamoja na hivyo kuna jiko lingine ambalo liko jikoni, nimeshalitoa lakini bado sijaanza kuliuza. Nadhani kwa Watanzania mnaonisikia, kuna jiko lingine ambalo nawaahidi lipo na mpaka sasa hivi naendelea kulitumia mimi na kadiria make endapo litakapokuwa limefikisha mwaka mzima ndio litaingia sokoni. Mwanzo nadhani jiko hili ndani ya pitepite jiko zilikuwepo, kuna jamaa ambaye tulikuwa tunatengeneza naye, lakini baadaye ikaingia mgogoro, ikaonekana kwamba yeye ndio mbunifu wa majiko haya. Lakini baada ya kutuweka lai, kwa sababu wote tulikuwa hatuna nani hii, hatuna nyaraka nani ya kusema kwamba hii teknolojia itakuwa ni ya kwako, utakuwa mmiliki. Kila mtu alikuwa hana umiliki wa jiko hili, lakini ndo tukaendelea, kila mtu akaendelea na ujuzi wake. Lakini baada ya kuendelea na ujuzi huu, mimi ndo kama hivi majiko yangu ninavyoyaona, kila mtu anaendelea kuboresha ujiko kulingana na ujuzi wake yeye kama yeye. Unafuu wake wa hili jiko, kwanza ni jiko ambalo linatumia nishati ambayo haiwezi kutumika tena. Mfano kama unapokuwa na chenga, kuna chenga za aina mbili. Kuna chenga kubwa, kuna chenga zile ambazo ukiziweka kwenye jiko vinaporomokea kwenye jiko ndani kabisa. Sasa mimi kwenye hivyo vichenga ndio nitakavyokuwa nawashia kwenye tofali zangu za choma. Kwa hiyo ni nafuu ambapo yani kiasi kwamba wewe zile chenga unamwaga, ila mimi kwenye jiko langu linatumika na moto wenyewe unaotoka unatoka kabisa moto mkali. Na mfano jiko hili kuna sehemu pa kuongeza moto au kupunguza moto. Kwa hiyo ni ndani ya kuzingatia unapokuwa unatumia hili jiko, usiangalie kama matumizi ya jiko la mkaa ambapo unaweza kaweka maharage yako ukatoka ukabajeti yale maji. Lakini kwa upande wa jiko langu hili inatakiwa unapokuwa unapika uwe karibu na jiko lako. Yaani usiangalie kwamba nimeweka maji haya kwamba naweza nikatoka nikakuta maji yamenani kabisa yamenana na mkaa. Amna. Jiko langu ukitoka tu maji yakaisha, ukaa ukijua kwamba nani sufuria linaweza katoboka na maharage ukakutana na waka moto kabisa. Kwa hiyo inatakiwa unapokuwa unapika ukae karibu na jiko kabisa. Aha. Kuna mashine ninazoziweka kwenye jiko langu hili. Ndio maana waliona linakuwa na switch, lakini bado vile vile natumia na umeme. Lakini umeme wake wenyewe ni mdogo. Yaani umeme mdogo sana ambao kiasi kwamba hata betri la simu unaweza kutumia kama umeme wa sola hauna na wa TANESCO hauna. Lakini jiko langu hili ukiweka mkaa wa kawaida kwenye jiko langu hili, jiko haliwezi likawaka. Haliwaki kabisa kwa sababu lenyewe imetengenezwa kutumia kubana mabajeti ya mkaa. Yaani lenyewe tumie matofali ya choma pamoja na chenga chenga za mkaa. Jiko langu hili kwanza halina mlipuko. Haina mlipuko. Cha pili, ili uweze kujua kwamba halina mlipuko, ni jiko linatumia chaja ya simu. Chaja ya simu ukiangalia ile chaja ina voltage ndogo sana mno, ambapo kiasi kwamba ile chaja ukichomeka kwenye umeme inatoa umeme ambao unaochaji simu. Kwa hiyo ni umeme ambao ni mdogo. Ndio maana nikasema unaweza kutumia hata betri za tochi au betri za simu. Tofauti na umeme, unaweza kutumia betri za simu au betri za tochi, ambapo kiasi kwamba umeme unaotoka ule unaongoza jiko langu hili. Kama ni umeme wa ndani wa TANESCO, unatumia chaja ya simu. Ukitumia vinginevyo na hivyo, ukachukua zile waya za jiko ukachomeka kwenye umeme, kwenye socket ya umeme bila chaja, jiko hapo hapo linaungua, linatoa moshi, linaharibika hapo hapo.
Mimi kwa majina naitwa Dina Fidelis Kalemera.
Kwa kweli haya majiko ni mazuri sana, yani yana bajeti sana mkaa. Nilikuwa natumia mkaa, nikinunua mkaa wa shilingi 2000 na utumia baada ya siku moja mkaa umeisha. Lakini sasa hivi nanunua chenga debe, nalitumia ndani ya wiki tatu. Natumia ndani ya wiki tatu, yani unatumia tu, yani kiufupi, yani majiko ni mazuri sana. Unachukua vimkaa kidogo na makaa na nili na matofali choma, unachanganya pale, unachukua vimkaa kidogo, vichenga kidogo unaweka. Baada ya hapo, yani jiko linawaka, linazidi hata gesi. Yani linapika, yani ni haraka sana. Yani wewe ukitaka kuwasha lile jiko, uwashe lile jiko, uandae kila kitu weke hapo jikoni. Yani kila kitu wewe umeandaa, kitunguu, nyanya, wewe umeandaa umeweka. Yani maana ni dakika tu umeivisha. Yani haya majiko kiufupi kina mama yanatusaidia sana. Yani yametuondelea, yani kama mimi binafsi yangu mimi, yani nimepata manufaa mazuri kupitia hili jiko.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Naba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.